Alright, tupo kwenye uzinduzi wa releasing ya wimbo wa Rich ambao wimbo unakwenda kwa jina la Your Body. Na by the way nimekutana na brother ambaye pia naye anafanya vizuri. I mean, ana maoni yake fulani, nataka nimuulize mtazamo wake kulingana na hafla hii aliyokuwepo aliweza kushiriki. Kaka, mambo vipi?
Salama kama kawa.
Kaka, wanakuitaga nani?
Kwa majina naitwa Ommy Title.
Omi Title.
Balala to the world.
Balala.
To the world.
Alright, kwanza hongera sana kwa kuweza kufanikisha kufika siku ya leo hapa kwenye releasing ya Your Body ya mzee mzima Rich. Sawa?
Ndio.
Lakini pia nataka kujua Rich wewe unamfahamu kama nani?
Mimi Rich namfahamu kama mdogo wangu kwanza. Ya, mfahamu kama mdogo wangu. Ili kuhusiana na swala hili hapa. Kwanza mimi nilikuwa sijui kama hili tukio liko hapa. Lakini nilikuwa najua kama Rich yuko hapa Tanzania. Nikaja kuambia kwamba kuna hafla ya dogo Rich anazindua nini EP yake. Nikasema Rich ndo bado nilikuwa natoka Kariakoo, nikasema naenda kwa mdogo wangu.
Naenda kumcheki mdogo wako.
Naenda kumcheki mdogo wangu kitu alichokifanya. Yeah.
Na so far ulivyoangalia kazi zinavyokwenda na nini na nini, kitu gani ambacho kimekuvutia sana kwenye track yake aliyoweza kuachia?
Kwanza video. Ni video ya gharama ile aliyoifanya. Pale aliposhoot ile video, pale ni Masaki. Aendi mtu ni mtu. Kwanza walio, yani wote ambao wanatoka Marekani kuja hapa kwenda kuchukua hoteli pale Masaki, haijua kutokea. Lakini Rich anaishi Masaki. Na ile video yake alishoot Masaki. Na akachukua ambao ameshoot ile video. Wewe mwenyewe si unaona video, wewe mwenyewe si umeiona hapa.
Chuma kikali kwa kweli.
Ni video ambayo ni ya gharama. Ni video ambayo ni ya mwaka wa mbele.
Lakini hapa katikati Rich alikuwa yupo kimya sana, right? Kwenye mtandao wake alikuwa na nani sana. Unahisi kwamba ametumia nguvu kubwa sana kujikusanya ili aje aachie kitu bora zaidi?
Rich kwanza, unajua mtu anapokuwa ipo kimya sio mjinga hapana. Kwanza Rich ni msanii. Ni msanii mzuri tu Marekani kule, watu wanamfahamu. Na ukakake kuika kwake kimya ni kwa ajili ya maandalizi makubwa ambayo alikuwa ameyapanga akija Tanzania aje ayafanye. Na maandalizi yenyewe ndo kama haya ambao mnayaona hapo. Wewe mwenyewe si unaona tu watu wanaenjoy, unaona party yenyewe kwamba watoto wameshine, angalia waonyesha watoto wale. Wote wapo vizuri.
Pati yenyewe imekaa yani kishua.
Imekaa ni Kinyamwezi mzee wangu, unaona bana. Kwa amefanya kitu kikubwa ambacho hata mtu yoyote ambaye yupo Marekani hajui kukifanya.
Unahisi kwamba wasanii wa kule Marekani na wasanii wa kule mahome kwetu, alright, wanaweza wakajifunza nini kwa Rich?
Kwa wasanii waliopo kule kwetu ni wachache sana. Waache maneno. Maneno maneno waache, wafanye kazi. Maneno yapo mengi sana kule kwetu. Yaani maneno ni mengi sana kuliko hata kazi. Sasa hiyo hapo ina cost. Sisi tunahitaji kazi, hatuhitaji maneno. Unaona bana? Tunahitaji kazi, tunahitaji maneno. Rich anafanya kazi bro. Na ukiwa ni mtu maneno maneno, ufiki popote. Unaona? Watu wanaojua mziki hawasikilizi maneno, wanasikiliza mziki, wanahitaji mziki muda. Kama unajua wasanii kule kwetu kuna wasanii wengi. Kuna wasanii wengi. Lakini mimi sio wote ambao mimi naoga na wakubali. Sio wote, ni wachache. Unaona? Pale kuna vibration. Wale madogo wanafanya kazi, wafanye au yani wafanye au yani sio watu ambao ni maneno maneno. Tukiachana na kulikuwa timu ambayo ilikuwa ni Wadunge Family ile ya P-Boy. Lakini baada ya P-Boy kuondoka hamna kitu chochote kile. Alikuwa P-Boy ameacha wasanii wake, lakini sioni kitu chochote. Na kwa Marekani kuna wasanii ambao mimi nawaga na wakubali. Wa kwanza ni mdogo wangu Rich. Wa pili ni Gaspo. Wa tatu ni mdogo wangu Fighter. Alikuwa Fighter naye anafeli sana. Mimi ni mtu ambaye anaongea mzee. Mimi sipendagi unafiki. Mimi waga naongea pale ninapoona huyu dogo naona Fighter alikuwa ni mzuri sana kambini. Na alikuwa anashtua. Light Fighter angekuwa yupo mpaka sasa hivi kambini. Kwa wote madogo waliopo kule asingefika.
Alright, ulipomtaja Gaspar nikumbuka kitu. Nilipiga story na Rich mwenyewe akaniambia kwamba yeye hamjui Gaspar. Hii ikoje hii?
Mdogo wangu naye namshauri kitu kimoja, aache mambo ya namna hiyo. Unajua unafiki sio kitu kizuri.
Ndio.
Unaona? Brand anayo. Unaona brand anayo na kila mtu anaimba kutokana na nini? Kila mtu ana mashabiki zake na kila mtu anaimba mziki mzuri. Gaspar anaimba vizuri. Yeye naye mdogo wangu naye anaimba vizuri vile vile. Na wanafahamiana. Sasa sijui shida ni nini inayosababisha mpaka ongete amjui Gaspar.
Okay.
Unaona?
Au ni kwa sababu alitaka apate unajua tena vijana.
Ndio
Bombastic Fantastic, karibu tena ndani ya Alobo Vibes TV. Niko na mhusika mmoja wapo wa maandalizi ya pati hii ya Rich na tutaongea naye mawili matatu. Mambo vipi kaka?
Fresh na kama kawa.
Makawa? Maisha yanaenda.
Nazingatia.
Wanakuitanga nani vile?
Mi wananiitanga Jax Melody.
Jax Melody.
Yes.
Melody, kuna usanii hapo katikati, ndio?
Kuna muda nishawahi kupitia hivyo vitu.
Ah, baadaye ukaacha.
So sijaacha. Kuna mambo tu hajakaa sawa.
Alright. Sababu za kukaa kando nini? Ndio hivyo vitu au?
Yeah, kuna business ambazo hazijakaa sawa mimi na management.
Okay.
Yeah.
Leo kwenye party ya Rich nimeambiwa kwamba wewe ndio umekuwa msimamizi mkuu kabisa yani. Nataka kujua imekuwaje wewe kumeweza kumanage kila kitu hapa na hakuna kelele, watu wamepoa, wamerelax, wanakula mziki mzuri, wanaenjoy vinywaji. How far imekuwaje?
Yes, iko kwanza hii sherehe ni big event, ni vile tu tumeamua tuiweke kifamilia. Kama unavyoona wote waliofika hapa ni familia. Na hatuhitaji kelele. Event yetu sisi ni ya utulivu na ndio maana nimepewa hiyo kozi ya kusimamia hao watu. Na ndio maana unaona bado wametulia, cause mimi mwenyewe nimetulia. Kwa hiyo mimi siwezi nikataka vurugu ziwepo. Yeah.
Sawa, nimeweza kuona watu utulivu pia umezingatiwa, alright. Mimi nataka kujua gharama jumla ya shughuli hii mpaka kufikia dakika hizi, right? Imeshafikia kiasi gani, bili gani imeanguka? Maana hadi mwanangu kodi apartment sio mchezo.
Ah, blaza, kusema ukweli mimi nisiwe mnafiki. Yeah. Wajipange tu vizuri. Unajua hii hapa ni EP tu. Yaani kama unavyoona ni mapokezi ya EP. Alafu msanii wangu pia ndugu yangu Rich Classic ameamua kutubless ndugu zake. Si unaona hajawaacha ndugu zake. Kwa ametoka US amekuja huku ametukumbuka. Na event yake kama unavyoona hivi watu wamesimamia vizuri sana. Gharama iliyoenda hapa blaza ni kubwa.
Alright. Naomba kuotea hizo gharama, sawa? Kama milioni 4 hivi.
No, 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 no.
Kama milioni 6 hivi.
No, no, no. Bado uko down.
Kama milioni 10 hivi.
Yes.
10 imefika.
Ni kwa bajeti ambayo mimi nimeipiga ni milioni 11,760,000.
Okay.
Yeah.
Hapo ni kila kitu kabisa in control.
Yaani hadi tumekodi apartment kama mnavyoona, mapambo yote, watu nini, meza kama hivyo. Hapakuwagi hivi hapa, unaweza ukaja siku nyingine ukalipia lakini utapakuta hivi. Yes.
Kwa milioni 11 na usheme katika.
Yeah.
Mwamba ana hela.
So poa. Hatujamkuna bado.
Bado hamjafanya kupukuchua.
Hata.
Alright, mimi nataka unipe mtazamo wako sawa kwenye track ambayo aliweza kuachia sawa. Ameachia track yake ya kwanza kabisa hapa na tumeweza kuiona. Alright, wewe kwa upande wako umeonaje Goma, umeonaje video kabisa na watu walivyoipokea pia?
Bwana, ile kazi kwanza nitoe shout out zote kwa mashabiki, ndugu zangu. So mashabiki ni ndugu pia. Yes. Kwa sababu wameupokea vizuri. Wangekuwa labda wamepokea vibaya, hata sasa hivi bili zote ningekata kwa sababu mimi mwenyewe ningenyong'onyea. Sasa. Kwa ni vizuri tumeona wamezidi kusupport mpaka mdau tuko nao. Sasa hivi ni saa 8 saa 9 kasoro. Bado tuko nao. Hawajapungua hata mmoja. Kwa ni wanaonyesha kwamba wanajali kitu ambacho tunakifanya. Yes, na wamekikubali.
Hivi watu wote wamekula, si ndio?
Blaza, muulize ambaye hajakula mtafute.
Waandishi wamekumbukwa?
Waandishi wapo watazingatiwa kwanza.
Alright. Ikitokea labda unampa ushauri Rich in next time afanye nini zaidi kuendelea mbele kwenye muziki wake? Maana tunaona wanafanya uwekezaji mkubwa, ukizingatia pia tumeona wasanii wengine waliwahi kutoka huko mambele wakafika hapa, lakini hatukuwa na maajabu walioweza kuyafanya, right?
Na wa baadhi walikwepa kabisa na mambo mengine walikimbia kimbia na kadhalika, lakini mwamba yeye kaona kusanya ndugu zake afu kibonda kama 11 M hivi imekatika, ambao kabisa ni pesa mradi, watu wanaweza wakajivunia mradi fulani hivi. Wewe ushauri wako kwa Rich ni nini ili tuweze kumaliza kipindi?
Yes brother, iko hivi.